Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumatatu huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika kueleza fadhila za jamaa. Wiki iliyopita tulikuwa tukielezea masala ya kuwa mtu ajitahidi kutafuta jamaa iliyo na watu wengi ili kupata fadhila zaidi. Baada ya kuona kwamba jamaa ina muhimu na ina fadhila mbalimbali, basi mtu ajitahidi kuitekeleza swala ya jamaa, kwa sababu katika kufanya hivyo ni kujiwekea nafasi ya kukubalika swala yako. Hapo itakuwa jazakumullah khair, itakuwa umefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia na mtume wake. Na tukasema kwamba uchache wa jamaa ni watu wawili, lakini kila ikiwa watu wengi, basi hapo Mwenyezi Mungu anasema ni ahabu ilaihi, yani kila jamaa ikiwa ni watu wengi fahuwa ahabu ila Allahi ta'ala, katika hadithi ambayo tumeisoma ambayo imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daudi katika musnadi zao. Na tukasema kwamba jamaa kuwa msikitini ndio bora zaidi na msikiti kuwa mbali ni bora zaidi, ila kuna mambo tu machache ndio tulikoma hapo. Ikiwa wiki hii tutajaliwa kuyaelezea hayo mambo ambayo, je, mtu anaweza akaswali katika jamaa watu wachache na akawazidi ya watu wengi, au akapewa fadhila vile vile ya watu wengi. Sasa ni katika hali gani? Wakati Mtume SAW anatuambia inna a'dhama an-nasi ajran, hakika ya wengi au wakubwa wa ujra wa watu katika swala, abaduhum ilaiha, ni wale waliokuwa mbali mamsha, kwa kutembea. Sasa tunaona kwamba khurujul mashi ndiyo iliyofadhilisha kwamba mtu unapotoka kwenda katika kuswali utoke hali ya kuwa unafanyaje, unatembea. Yustahabu dhalika, kwamba kutoka unaenda msikitini hali ya kuwa unatembea. Na unapotoka nyumbani kama sunna ya Mtume unatanguliza mguu wa kulia, unapotoka ofisini hivyo unatanguliza mguu wa kulia, unapotoka sehemu yote na kusema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika. Kuna dua na ana adilla au dhalla au adlima au dhalama au zalla au zilla au ajhala au yujhala alayya Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka wa bihaqqi mamshaya hadha. Haya tawassuli hiyo. Wale ambao hawapendi tawassuli au kwa wao hawajakubali hoja za tawassul, hiyo ni tawassul kwamba unaomba Mwenyezi Mungu kwa baraka na kwa haki ya mwendo wako mwenyewe. Wewe mwendo wako mwenyewe unaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi haqi mamshaya. Mungu anaweza kukusamehe kwa sura yote, lakini unaambia kwa sababu mwendo huu unakwenda kwenye kheri ya Rabbi, kwa mwendo huu basi wakuwa unakwenda kwenye kheri, ndio ufanyeje? Umsamee, unisamee madhambi yangu. Allahumma inni asaluka bihaqqi sailina alayka, ninakuomba wewe kwa haki, kwa jaha, kwa wasita wale wanaokuomba siku zote hawachoki. Kisha wa bihaqqi mamshaya hadha, na kwa haki ya mwendo wangu huu. Basi mwendo wako kwa kwenda msikitini ni bora. Ndio pale tukasema kwamba hii kumuomba Mwenyezi Mungu kwa njia ya wasita inaangaliwa kheri na salah, sio kwamba kwa kila mtu anaweza akawa wasita wa kuomba Mwenyezi Mungu. Hapana, ni kheri na salah. Kwa maana kile kitendo cha kutembea kwenda msikitini ni kitendo chema. Kwa hiyo unaomba Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo cha kutembea tu, Hujafika wala hujasema astaghfirullah wala hujasema chochote, unaomba kwa kuwa unatembea basi akusamehe dhambi zako. Hiyo ni katika sehemu pia ya kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa nini ya Rabbi? Fa inni, hakika mimi lam akhruj, sikutoka kwamba asharan, labda naenda kwenye shari, wala bataran, wala sijatoka kujionyesha kwamba watu wanione na mimi naenda kuswali, kwamba bataran manake kwamba kufanya ile sifa yani, wala riaan, wala sikufanya ria, wala sum'atan, wala sinsikizike, bali kharajtu tiqaa saqatu, nimetoka kuhofia ghadhabu yako ya Rabb, wabtighaa mardatika, na kutaka nini radhi zako. As'aluka an taghfira li dhunubi, mwisho kabisa ndio Mwenyezi Mungu nakuomba Mwenyezi Mungu nisamehe mimi madhambi yangu jami'an yote, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hasamehi madhambi isipokuwa wewe. Allahumma ij'alni fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa an fawqi nuran, Allahumma a'dhim fiya nuran. Hiyo ni dua ambayo imepokelewa katika riwaya ya Imam Tirmidhi ambayo kupokea Umm Salama alipokuwa akitaka kutoka Mtume swalla salam akamfundisha dua kama hiyo anapotoka kwenda kwenye jambo la kheri, kwenye jambo lolote asome namna hiyo. Na sisi tunapotoka kwenda msikitini pia dua yetu ni hiyo. Kwa unapofika msikitini pia kuna adabu zake, uende kwa utulivu, unapoingia uswali rakaa mbili za tahiyya, hivyo ndo inavyotakiwa. Tukirudi katika maudhui yetu na topiki yetu ya jamaa, ambayo tukitoka hii itakuja tunasema masala yale yalikuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu ya uimamu, nani imamu na inakuwaje uimamu, namna gani ya kuswihi ile uimamu na maamuma, anaita shurutul qudwa, na uimamu kilazima, nani atafaa imamu nani hafai. Ndio maudhui itafikia hapo, na tuliichelewesha kwa sababu ilikuwa ipo katika huu mlango wake tunaoenda nao. Anasema Sheikh hapa, afdaliyatul jamaa kathira, aljamaatu kathira afdal min jamaati alqalila, jamaa nyingi ni bora kuliko jamaa ndogo, illa fi masail, isipokuwa katika masala tofauti tofauti. Masala hayo ni yepi? La kwanza kabisa, idha kanat aljamaatu alqalila tata'attalu bighiyabihi, ikiwa kwamba ile jamaa chache ile, yule mtu akitohudhuria ile jamaa chache, yani maana jamaa haipatikani au itapatikana katika sio quality yake. Kwa hiyo yeye kwa kuhudhuria ile jamaa chache anaandikiwa amehudhuria jamaa nyingi na kubwa zaidi. Kwa sababu ya nini? Ya kuchunga kwamba pasije kwa kukosekana jamaa moja kwa moja. Yeye akienda msikiti wa mbali ambao sengine una watu 1000, una watu 600 kadri itakavyokuwa, lakini sasa yeye akikosekana kwenye jamaa ya watu 10 au ya watu watatu, pale patakuwa nini? Tataatal, ile jamaa itakuwa haipati nguvu. Basi kuswali pale ni bora kwake yeye na anaandikiwa fadhila ya jamaa nyingi. Ya pili, idha kanat imamu aljamaati alkathira fasiqa. Kwa hiyo unaweza ukaswali kwenye jamaa chache na ukapewa thawabu nyingi, itapokuwa pale yule imamu wa kwenye jamaa nyingi ni fasiq, mtu ambaye kharija ni taa. Fasiq ni fuska, ni kitu kwa neno la Kiarabu linachukuliwa vingine na neno katika sharia ni namna nyingine, kwa sababu katika Kiarabu fisk ni khuruju ani taa, bas kwa mtu ukiacha kufanya taa unaitwa fasiq. Lakini katika sheria inakuwa inaunganisha vitu vingi, mpaka mara nyingine inaingia katika kuwaingiza wale watu ambao waliotoka kiitikadi, pia inaingiza namna kwamba wao ni fasik. Kwa hiyo fasik ni khuruju linsan an hududi shar'i, kwanza kutoka wanadamu katika mipaka ya kisheria. Huyo ndo mtu nini fasik, ametoka katika mipaka ya kisheria kwa namna yote itakayokuwa. Sheria inataka uende hivi, wewe unaenda vingine. Ndio utakuta mara nyingi sana kesi ambazo zinaletewa kwamba bwana hatutaki kumfuata imamu ni wale nini watu wanaofanya fanya nini uganga uganga, dua sijui uganga au kama hivyo yani. Sasa kuna tofauti ya ruqya na tofauti ya uganga.
Na kuna tofauti ya tiba na nini mazingaumbwe. Kwa hiyo uganga kwa Kiswahili ni sio kitu kibaya, manake ni neno ambalo linatumika la tiba. Kama vile tiba bado ni neno la Kiarabu, kwa sababu asili yake ni atib Kiarabu. Sisi tukasema tiba kwa wepesi yani. Lakini kwa nini kwa lugha ya Kiswahili uganga? Lakini kwa sababu mazoeleka yamezoeleka kwamba labda ni watu wabaya, ndio mtu akiwa aonekana awaombea watu Mungu, labda anawapa dawa wanapoa, kwa sababu dawa ni miti. Kabla haja mambo haya ya kisayansi kuzichuja na kutengeneza vidonge na kadha kadha, watu wakitumia miti tu, mti huu unachemshwa au mti huu ukichangana na hii dawa ya kitu fulani, mti huu kama vilikuwa mwenyewe katika Mtume sasa akifanya, ambapo kuna kitabu na Tibu Nabawi alikuwa akifanya vipi, akielekeza miti, ukichukua mti huu, ukichukua thum na kulthum ukafanya hivi ukawa inakuwa haba soda, ukichanganya na asali inatokea kitu fulani namna hiyo. Sasa hizi ni tunasema ni tiba, na tiba kwa neno la Kiswahili ni uganga. Kwa hiyo watu wanaofanya vile sio wafasiriwe kwamba wao ndio nini mafasiki. Mtu anasema bwana mimi siende kuswali bwana, imamu pale bwana anafanya uganga, bali ikijulikana ametoka katika sheria hapo sawa. Na sheria yenyewe kutoka iwe ni mujma alaihi, lazima tujuane jamani sheria, kwa sababu kuna vitu vidogodogo vinatufanyisha sisi tunakuwa tunatapakanyika, au mtu anaacha jambo la maana. Kuna mtu nimepata kumsikia anaacha kwenda kuswali swala jamaa kwa sababu anasema akiingia msikitini anaona wote watu kima, yani kama watu wangawanga si wachawi, ndio maana haendi kuswali jamaa yeye. Tuone vitu vya tabus, vitu vya kuwazawaza na kufikiria. Sasa kama wangawanga wao na Mungu wao, sisi tunatakiwa uangalie alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu nahkumu bidhawahir, tunahukumu dhahir. Mimi nikikuona naona wewe ni khatibu Abdullah, basi kuingia ile details ukatafuta kwamba huyu mwanga, huyu sio mwanga, huyu mchawi sio mchawi, hiyo sio shughuli yako. Wala tajassasu. Wewe umeambiwa uswali jamaa, na kwenye jamaa kuna kubalika swala kwa sababu ya ule mkusanyiko wetu tu. Kuna mashakili mengi yanatuvaa, lakini kwa kule kukusanyika tu swala yako inafanya inakubalika. Na ndio maana wanachuoni wa suluk, mmoja akiwa Ibn Ibrahim bin Adham na wengineo, kwamba wanasema kwamba hata kama usighururike, hata kama utamwona mtu anakaa katika hewa, amekaa hivi hewa hamna kitu, usighururike. Kwa sababu nini? Kwa sababu kipimo sio hicho, inaweza kuwa ni mazingambwe. Wewe ghururika, mtu umeona ana istiqama katika sheria, swala za jamaa hakosi, haonekani katika mambo ya ovyo. Kwa sababu gani? Hivi ndio vitu vinamjenga mtu istiqama. Unapokuja jamaa siku 40 unaondolewa nifaq. Wewe utasema kwa sababu nikienda mle naona wanga, sio nafanya vipi? Kwanza hiko ni kitu ambacho wanachuoni hawakitaki. Ikiwa umejaliwa kuona hivyo, ujistiri wewe, usifanye aibu. Ile ni siri kakufunulia Mwenyezi Mungu kwa hekima yake. Lakini swala jamaa ina uzito mkubwa sana. Kwa hiyo iwe mujma kwamba ili jambo sio watu wana ikhtilafu. Wewe unasema bwana mimi siende kuswali kwa imamu kwa sababu nini? Ni fasiki. Nini? Anasoma tawasul bwana. Nimemkuta kwa anasoma bwana, anasoma nini ile? Allah ya Allah ya Allah ya manjal qasd ya ghautha. Nimemkuta anaisoma ile bwana, kwa mimi siende kuswali nyuma yake. Haya ni masala ikhtilafia. Kuna watu waliokubali tawasul, kuna watu hawajakubali tawasul, na kila mmoja ana dalili zake, sio hivi hivi. Masala kama hayo haingii mtu kumfanya awe nini? Ni fasik. Hata kwa masala ambayo ni mujma alayhi. Kwa hiyo maanake fasik hapa ni khuruju insanu an hududi shar'i wa intihaki qawaninihi, au kuzivunja sheria zake, wartikabu muharramati, na kufanya mambo ambayo haramu, wazi wazi limekatazwa haramu. Wewe unamuona mtu shekhe anafanya uzinifu, au kama siku hizi kuna Kiswahili cha zinifu cha stara, uzinifu wa stara, unasikia nyumba ndogo, kumbe mtu enda kuzini. Hakuna nyumba ndogo na nyumba kubwa bwana. Wewe kama una mke ni mke tu, kama huna huna. Lakini sasa kuna istilahati zinachukuliwa mpaka zinatumika, zinapewa katika maana ambayo sio sahihi. Mtu anafanya uzinifu, huyu anartikabu muharramat. Sasa anafanya kabair mara moja, au akafanya Saghair lakini ala dawam, anafanya madhambi makubwa makubwa japo mara moja, alafu anadumu kufanya madhambi yale madogo madogo, usengenya, ufanya hivi, huyu ni mtu fasik. Tukijua imamu yuko katika namna hiyo hatakiwi. Imamu tukimjua katika namna hiyo haitakiwi kuwa tuko naye katika tarbia ambayo wanachuoni waliopita walikuwa wakihofia sana, mpaka zile sehemu ambazo za mchanganyiko wa watu pia walikihofia, kwa sababu imam daraja yake nyingine, wale salafu salih mutaqaddimina. Hata karibu karibu mzee wetu hapa marhum Sheikh Junaid, mimi alikinizuia kula hoteli, naambia si sehemu ya halali wanauza halali, nakwambia mtume mtu au kanunue uje kula huko. Kwa sababu nini? Anaambia imama shay'un thani, alikuwa akizungumza kwamba ule uimamu ni kitu kingine kabisa, usifikiri kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu unapokaa sehemu zile kuna upuuzi unafanyia, kuna ishi mtu anaweza kuja kukutuhumu alafu asiswali, sababu ya kukosa jamaa ni wewe. Basi lakini zuia miaka yote kwamba usile hoteli, anakwambia labda umesafiri unadhara, lakini huko mjini kwako haina haja kula hoteli, unatamani kanunue ndio ule. Hivyo ndo walikuwa wakilea wale salafu salih kwa kuangalia ya mambo yana uzito gani, kwa sababu imamu akishakuwa na alama sizo kashatia shaka waumini, na wakiingia shaka waumini sababu ya kukosa jamani wao, na jamaa ndo jambo kubwa la watu kukubaliwa swala zao. Kwa hiyo ima ikiwa imamu kwenye hiyo jamaa nyingi ni fasik kwa sifa hizo zilizomtaja, basi wengine wameenda mbali zaidi wakasema kwamba fasik ni ile katika fiskul i'tiqad kama tulivyosema kwamba wanaingia kina Mu'tazila, kina Rawafidh, wanaingia wengineo wote, kina Sabaia na wale usuli ambao watu wengine Shia waliotoka katika mipaka. Manake Shia wako makundi, sio kwamba kila Shia hayuko sahihi, na hili ni kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema la yukaffaru Shia bi asrihi, hawakufurishwi Shia kwa sababu ya ile, yani kwa wote hao, kila ukisikia Shia huyu kafiri, kila ukisikia Shia huyu kafiri, la, hawakufurishwi, bali yukaffaru bi mufradihi au ifradihi, kwa ule mtu mmoja mmoja atakayefanya kile. Huyu kasikika bwana, huyu anatukana Qur'ani, anatukana masahaba, anatukana kadha kadha, anamtukana Mtume, anahukumiwa hivyo. Lakini sio mujarrad wa Shia, kwa sababu Shia yako mapote mengi na mengineo ni fiqi yao ni fiqi ile ile ya Sunna. Basi kwenye itikadi wao wanaitakidi kwamba viongozi wao wanatangulia, hawa wanachelewa. Sio kwamba ni kila, maanake hii ni mentality imejengwa au concept imejengwa kwamba kila mtu akisikia huyu ni Shia anaweka huyu ni kafir, kwa hiyo sitaki kushirikiana naye, sitaki kuwa naye. Hapana, hiyo sio hivyo inavyojulikana. Hata ukisoma katika vitabu vya wanachuoni waliotangulia wote na wengi munsifina wa sasa hivi wanakuambia haiwezekani Shia kwamba akawa sio Muislamu kwa moja kwa moja, bali akionekana anafanya ile matendo moja ya kukufurisha. Hata wewe na mimi nisiwe Shia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ukifanya matendo ya kukufurisha wewe ni kafir. Sio lazima mpaka iwe musammayati, manake tumepewa hizi musammayati, haya maneno ukiyasikia tu uogope. Hata kuna watu mtu akisikia Wahabi tayari kasha, akisikia Sufi tayari akili yake yote ishavurugika. Ni fitna zimetengenezwa, mambo ya kisiasa yameingizwa, lakini wote ni muslimuna ikhwan. Tunakhtalifiana kwenye mambo na tumeelekana mambo. Jambo likiwa mujma hatukubali kabisa, likiwa mukhtalaf fi tunakubaliana huku, tunasameheana huku. Wengine wakasema fasik anakwenda mpaka kwenye daraja hiyo. Sehemu ya pili kwamba mtu anapata fadhila akiswali jamaa chache, hata kama akiswali jamaa chache, hata kama kuna jamaa kubwa apewe thawabu. Basi idha kana al-imamu al-jamaati kathira sahibu bid'ah, ikiwa yule mwenye kuswali jamaa kubwa sana lakini sahibu bid'ah. Bid'ah gani hapa waliosema ulama? Wamewekea taakidi bid'a ambayo la yukafaru biha, hakufurishwi mtu kwa hiyo bid'a. Na kuna bid'a inakufurisha, kuna bid'a haikufurishi. Vipi? Kuna bid'a ambayo watu wamekhtalifiana masala, huyu amefahamu hivi, amefahamu hivi, watu wanaitia musala wa bid'a.
Na kuna bid'a ya kuwa kwamba umeleta kitu hakipo kabisa, wala hatakirudi katika asili, hakirudi. Hiyo ndio bid'a ambayo inaopeleka kwenye kufarisha. Kwa mfano bid'a ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana eneo maalum, hilo jambo hamna mwanachuoni aliyosema, basi wachache tu katika Mu'tazila, na kuna watu wanaitwa mujassim, wanaitwa namna hiyo. Basi hao pia baadhi ya maulama wakasema hao pia hawaingii katika hiyo. Kwa sababu ya nini? Unajua kumkufurisha mtu sio jambo chepesi. Nashangaa sisi wakati wetu tumeonjwa hii, sisi vijana vijana wanaosoma leo, kumkufurisha mtu anaona kama jambo jepesi sana, wakati Mtume alikemea sana kukufurisha na kulaani. Ni jambo ambalo uliepuke mtu Muislamu. Sasa baadhi ya maulama qadama waliotangulia mpaka walikuwa wakiepusha kwamba kusema kwamba hii sio bid'a mukaffira. Sasa isije wakati wetu huu kwa hii kilma ya bid'a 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 ikawa mtu anaacha kuswali jamaa. Na mimi nimechunguza kwa miaka ya nyuma sana, wenzetu ulipoingia mlipuko huu wa kisiasa, watu wengi walihama misikiti, kuna watu walikuwa waswali huku waswali huku, tukaona zile harakati. Lakini kila siku zinapokwenda sasa naona wanapata hidayah au wanasoma, wanarudi, wanaona kwamba yale tulikuwa tukiambiwa sivyo tulivyofikiria. Mtu mwingine aliacha msikiti kwa sababu mwenzie huenda maulidini, aliacha msikiti kwa sababu mwenzie uzuru makaburi, ndio hiyo bid'a. Sasa ile bid'a alichukua kama neno la kuhofisha ili watu wasikae pamoja, wasikae kwenye kushirikiana. Bid'a mwalimu umezieleza ni bid'a za kukufurisha, kwamba mtu zinamtoa katika mila. Sio bid'a kwamba watu wamekhtalifiana masala, huyu anafahamu ufahamu huu na huyu anafahamu ufahamu huu, wote wana dalili. Sasa dalili yake huyu ina nguvu au dalili yake ina udhaifu, lakini kila mmoja anafanya kwa dalili, sio hiyo bid'a inayokusudiwa. Sasa hapa nikikuletea wewe unaweza ukashangaa. Anasema hapa mwanachuoni kwamba bid'atin la yukaffaru biha, haikufurishi sahibu wake. Kama ipi? Karafidhi au mujassim. Karafidhi au mujassim, kama wale ambao rafidh. Rafidh ni wale watu waliokataa khilafa ya Sayyidina Abubakar, ndio wanatalikiwa sana kwamba hawa ni rawafidh. Rafidh manake wao walitaka Sayyidina Ali ndio wa kwanza kabisa katika nini? Katika ukhalifa. Hawa pia hawakufurishwi, ni misunderstanding. Kwa sababu gani? Zipo dalili Mtume sasa amesema zina support ufahamu huo, na zipo dalili zinakanusha ufahamu yote kayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwafadhalisha. Sahaba huyu kamwambia hivi, sahaba huyu kamwambia huyu, na watu wamechukua zile hadithi. Sasa hawa pia maulama wakahofia kwamba hawa si katika watu ambao nini wenye bid'a ya kukufurisha. Na wengine wakasema nini? Wakasema mujassim. Mujassim sio wale wachongaji. Wale wachongaji ni ikhtilafu kubwa sana. Mujassim wao wanakusudia kwamba wanasema Mwenyezi Mungu yuhayiz mahal. Wao wale akina mujassim ni wale ambao katika aqida, wale ambao wanao tutlaqu mujassima katika mustalah wanaona kwamba man yuthbitu al-istiwa wal maji wal yadain wal qadamain wal ain wal wajhi lillah, yule ambaye anathibitisha kwa Mwenyezi Mungu anakaa, anakuja, ana mikono miwili, ana miguu miwili, ana jicho, ana uso. Wako watu wanathibitisha maneno, lakini ukimuuliza kwamba Allahu a'lam bi muradihi, wakati mwingine anasema laisa kamithlihi shay'un. Sasa wewe inakuwaje umwambie kwa Mwenyezi Mungu ana mkono, lakini anajua mkono wake mwenyewe uko vipi? Kwa hiyo hapo wanachuoni wamekhtalifiana kwenye aqida. Wengine wakasema hii ni bid'a, wengine wakasema hii sio bid'a. Sasa waliosema hii bid'a pia wakasema huyu mtu akufurishwi, kwa sababu hii ni ufahamu ambao umempelekea tu afahamu, kwa sababu ziko aya, ziko hadithi zinatatanisha, zinaitwa mushtabihati, maana zinakubabaisha. Kuna aya muhakamat na kuna aya mushtabihati. Sasa huenda fahamu huyu yuko katika nia nzuri, kheri, lakini ufahamu wako umempelekea huenda Mwenyezi Mungu yuko kwa namna hii, kwa zile aya zilivyokuja. Wala Allah istawa ala al-arsh. Sasa ile kustawa ala al-arsh, maulama wengine wakofia kwa hii kwamba wasiingie katika tajisimu, wakasema istawa manake istaula, kwamba ameitawalia, ameihodhi, sio stawa manake ametulia, amekaa. Kwa hiyo ndio maana wakasema pia nini, hawakufurishwi. Sasa ikiwa imamu katika huo msikiti unaosali na jamaa nyingi ni sahibu bid'a ambaye la yukafaru, basi unaweza nini manake usiswali, manake ikiwa kwenda kuswali ukaacha karibu, Ukaacha jamaa nyingi kwa sababu ufike hapo katika jamaa chache, kwa sababu hizi za bid'a za namna hii sio ahamia sana, sio ahamia sana. Muhimu wewe uswali kwenye jamaa kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya, anakuambia swali khalfa man qala la ilaha illa Allah, wewe swali nyuma ya kila anayesema la ilaha illa Allah. Mtume alihofia kwa maana kwamba hizi fikra zitakuja, watu watafikia mahala ibilisi atawachezea, wataacha jamaa, na jamaa ni jambo kubwa sana katika ibada yetu ya swala, kwa sababu swala yenyewe ni kitu kikubwa. Faradhi zote zimefaradhishwa kikawaida, lakini swala tu Mwenyezi Mungu kapenda kaifaradhisha katika eneo takatifu lisiokuwa na mfano wote, kama mnavyojua Isra wal Miraj ilipotokea katika mwezi wetu huu wa Rajab, ndio mara nyingi watu hukaa ukumbushana, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe ile masiku ya Mwenyezi Mungu, matukio ya Mwenyezi Mungu. Mitume alikiambiwa namna hiyo, ndio tunakusanyika tuna. Sasa katika hii pia definition ya baadhi ya watu wetu, hii pia kusema atakwambia bid'a, kwa maana kwamba haikuwepo kipindi hicho, kwa sababu wao wanataka ile iwe kama wakai, iwe vile vile ilivyokuwa zamani ya Mtume, ndio hivyo hivyo. Yalikuwapo masala, wanakusanyika masahaba kuzungumzia neema, kushukuru neema. Sasa hii sio sehemu ya kushukuru neema, lakini sasa kuna watu wana define kwamba ndio bid'a, lakini ndio bid'a ambayo isiyodhuru chochote, yani ni bid'a tu mustalah bas. Watu wanakusanyika wanakumbuka kwamba siku kama hii tulipewa jambo kubwa, kwa sababu swala ni jambo kubwa. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kaliita nini kubwa? Wa innaha lakabiratun, hakika swala ni jambo kubwa sana, illa al-khashi'in, ndio wanaweza kupata wepesi wepesi. Wale ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu swala wataipata kwa wepesi, lakini yani physically yake swala ni jambo kubwa na gumu kuliendea. Na ndio maana akaambiwa mja, awwal ma yuhasabu yawm alqiyama as-salah, jambo la kwanza linalohesabiwa ni swala. Ikikutikana swala iko vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo rafidh au mujassim, maeneo kama haya huwa tunachelewa kwa sababu ni topic ambazo zina utata kwenye jamii. Kwa hiyo lazima kidogo upate walau muda mchache kuzielezea. Muda umeenda sana, tutasimama hapa. Zimebakia hali nne, zimebakia hali nne kuzieleza kwamba mtu anaweza akaswali kwenye jamaa chache akaiacha jamaa nyingi. Kwa hiyo kwa hii kipengele cha mwisho kwamba mtu anaweza kuswali kwenye jamaa chache ikiwa ile sahibu wa ile jamaa nyingi ni mtu wa bid'a, lakini bid'a yenyewe ambayo ikufarishi. Ikiwa bid'a inakufurisha, maana yake hutakiwi kabisa kusogea, bora uswali hata peke yako. Ndio maana makusudio hapa, bora uswali peke yako. Ikiwa mtu anafanya bid'a ya kukufurisha, bora uswali peke yako wala usiende. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa haya machache, atujalie kesho tukamilishe maeneo hayo na tuendelee na process nyingine. Tujalie miongoni yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا فإنك غفور رحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين جميعا.